So watu wangu wa paa mkoje? So leo ni Boy wa Kitenge, nimekuja hapa leo. Nimekaa in a different style. So leo nataka tuongelee about relationship. How a man you can handle a lady. Mwanaume jinsi unaweza handle demu yako. Kuna vitu natakana tufanye in relationship, natakana ufanye. Ujue sisi wanaume we just tunafanyanga tu mambo hata yenye hatujui. So leo my topic is about how to handle a lady, how or how a lady can handle a man. Ndio mapenzi ikuwe ya power sana, ikuwe ya nguvu. So kuna vitu tatu in a relationship natakana you consider it. Kitu ya kwanza ni love, kitu ya pili ni caring, kitu ya tatu ni giving a lady present, kitu ya nne making him happy. Ni vitu tano. Kitu ya tano giving him a gift. So tukianza na about love, girl child or a boy child, natakana you show you are somebody mwenye anakupenda, umshow the way unampenda, unamshow love, eh? Unamshow love yenye hajaonyeshwa mahali pengine. Wewe usipomshow love, kuna mtu mwingine anamshow love mahali pengine. So you must just show somebody love, unampenda, muonyeshe, eh? Muonyeshe unampenda. Si kumuonyesha, si mnajua unaonyesha kupenda mtu. Tena unampea kiss, eh? Unafanya vitu kubwa kubwa, vitu yenye mtu mwingine hawezi fanya. Alafu kitu kingine ni caring. Kucare, what is about caring? Kucare dem ni kulinda dem, natakana umlinde, natakana umjali. Kama ni mgonjwa, wewe unamletea dawa, akwambia ati babe msaidie hiyo maji hapo nikunywe. Ah, usimwambie amuke uchukue maji, hapana. Wewe chota maji umletee. Akwambia babe uko hivyo, nilie kitu fulani, niletee. Unamletea. Ha? Lakini bado kuna mademu wengine leo anaweza kuambia oh babe, niletee kitu fulani. Kesho niletee kitu fulani, niletee. Saa tena mademu natakana hapo muangalie the situation. Situation yenye boy yako, situation yenye boy yako ako na pesa ama hana pesa. If a boy hana pesa, you don't force it. Ama boy kaa demu ako na pesa, you don't force it. So caring inalingana na level ya msee. Msee ako na pesa kiwango gani? Hii pesa inampeleka aje aje hivi. So hapo muangalie caring. Another thing to make a lady happy. Eh? Unajua ukifanya tu mwanamke akuwe happy, umfanyie tu kitu kidogo, eh? Kitu kidogo. Hata unaweza mnunulia PK umletee, ama umnunulie mkate umletee. Hiyo kitu inamfanya akuwe happy than unaacha kununua hiyo kitu. Usiponunua hiyo kitu hatakuwa happy, ama umfanyie kitu ingine hatakuwa happy, unaona. So just make somebody mwenye anakupenda happy, afurahie, yani enjoy life. Yani aone tu you are the only one unamfanyia kitu fulani, si mtu mwingine anamfanyia. Yani akifikiria, anafikiria tu huyu mwanaume anaweza nifanyia kitu fulani, yeye peke yake. Mwingine akifanyia kitu haoni. Alafu kitu kingine I think mnaweza in relationship, so mnaweza visit very different places. Nature walk, like I think nature walk. Ukitembeza demu kwa hizo place mzuri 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 mzuri, demu ataenjoy. Lakini mkaa tu kejani, mmekaa tu kejani kutoka asubuhi mpaka jioni, mko tu kejani ati mna watch. Hata demu sometimes anaboeka. Lakini ukimpeleka ma out, mpeleke wapi wapi wapi, demu hapo ataenjoy. So nakana umfanyie vitu different different, umpeleka ma nature, msikae kwa nyumba tu mkifanya mambo ya kucheka cheka. Alafu kitu kingine nataka kuongelea about hii mambo ya phone, phone. Sijui kama phone demu unaruhusiwa kuchukua simu ya boy ama boy unaruhusiwa kuchukua simu ya demu. But on my opinion, mi nasemanga simu inabakingi ya mtu mwenyewe, kila mtu na simu yake, property simu yake. Cause kashetani kanaweza amka tu siku moja, eh? Si like boys, unaweza pata uko na demu yako hivyo na kashetani kanaamuka tu, demu yako ako na simu ana watch movie, unapata kashetani kanatuma tu hi babe, kanatuma text, hata wewe kajui. So but demu akiwa kureact, atareact kama huyu jamaa anani cheat, but si hivyo, ni ile tu mtu kashetani kamemwamkia. Ama hata boy unaweza kuwa na simu ya dem na mtu anamuita hi babe. Cause in many things mi naocheki, huwa nacheki madem wengi, maboy ndo wanaitanga babe sana sana. So boys natakana tuelewe, ukiona mtu ameitwa babe nini nini, you just understand, una understand the situation, usijam ama ulete shida, una understand situation.
Fuatilia kwanza before ulipuke. Usilipuke tu mara hiyo unaanza kumsamba mabare ama nini hivyo. Alafu another thing, maboy, mwache kupiga madem bana. Mwache kupiga usipige demu yako amekosea makosa. Unamwambia tu yenyewe babe umekosa A B C D, nitakufanyia A B C D, unaona? Ama jaribu kucorrect it, si kumpiga, cause ukimpiga nothing una change, ukimpiga atakasirika. And that's how to handle a lady. How to handle a lady or how to handle a man. Another thing I think, gift. Patieni mabe gift bana. Pia nini ma gift, pia nini ma gift. So that was my topic for today. It's a short topic, but next I'll come with a long topic which I'll going up talking about inner love. I just mama tu round hii nukam kuongelea about mapenzi, how people are suffering outside there inside love. Unajua kuna watu wengine wanaumia sana. Unajua unajipata situation a dem amependa boy, si ndio? But huyo boy hajapenda huyo dem. So unapata situation dem anaumia. Ama unapata huyo boy amependa dem na dem naye ampenda, anafanya kila kitu. So me in my situation sijaipata, sijui, not my, maybe in mine or others. Hakuna situation ya Mungu anapanga ati tunapendana wote tu inakuja at the same times. Mpaka tu kuna mtu mmoja ana cheat. Alafu mostly what I mean observe, reason why girls cheat. I think mademu huwa wana cheat kwa sababu they need money. Ladies, by the mademu wanapenda pesa, wanataka pesa sana. If you are a boy, kaa huna pesa, huyo demu anakuachanisha tu, unaona. So but mademu angalie mambo ya love bwana, ai chu. Si pesa mpunguze. Punguzeni tu pesa, msitumize sana, mnatumiza sana. Cause maybe I'm still a student or a working with we are working but hiyo job ni haina pesa mingi. Nasema nitafuta mbaba. Sasa heri tafute mbaba mwenye ako na pesa, uniache mimi the way niko hivi kuliko mimi nakutumia 100, 100 hadi 100. Hiyo 100 na hiyo mbaba anakutumia like 10K. So uniache tu mimi kuliko nidanganye uende kwa huyo mbaba niliyokupea mado. So in love tuambiane tu ukweli, tupendane, tuache story mingi ya ukora ukora mingi. Oh, that's love. Love ni kupendana, tuache ukora mingi. Ukora tuache, tukue yani wa ukweli tu, just be faithful to your bae, eh? Mpende ya akupende. Alafu tuona vile maisha itakuwa smart, itakuwa fiti sana. So that's my topic today. So tuendelee tu hivyo hivyo, itakuwa safi sana. Oh. So I think that's my topic in Mwangela leo. Next I come back, I just talk another topic about relationship. We're just going about talking relationship. So let's wait through the next topic. Itakuwa about relationship or how to cheat, how ladies cheat or how men cheat in a relationship. So let us meet the next time. Hii ni Boy wa Kitenge Show. Nimeshukuru kwa wakati wenyu. If you have watched this video, please subscribe to my channel, comment and like, or comment, just say me, uniambie yenye unataka ni talk about in a relationship. Maybe at the next video I will be having a visitor or someone else, a girl or a boy. So just continue giving me support, subscribe to my channel, like and comment. And now petu respect wenye mafans and support. I thank you all. Bado tunafanya comedy, bado tunafanya hizo vitu zote tunazichapa tu kwa hii channel yangu. So wase, thanks yote kwa support. Nashukuru. I thank you people. Bye bye. We meet next time. We meet next time.